Yaani unavyocheka hivyo unanipandisha mashetani. Nina mashetani ye. Ai, nina mashetani. Nina mashetani ye. Sina muda wa kupoteza. Ngoja nikupige kimbola kimoja ambacho kitakuwa ni funzo kwa wachawi wenzio.
Allah! Allah! Allah!
Toba, siamini macho yangu. Hivi haya nayo yaona ni hadharani au mimi Bikachala nipo kwenye usingizi mzito naota? Ha, mzee Mdoe kageuzwa kibwengo. Tena kibwengo huyu ana sura mbaya kama kazidisha dozi ya utapia mlo. Haya ni maswaibu ya aina gani jamani? Mbona nachanganikiwa mimi? Ha, mzee Mdoe mume wangu, yamemkuta, yamemkuta mzee Mdoe. Huu ni unyang'indo, na tena huu sio unyang'indo tena, umepitiliza kwenye unyang'indo. Huu ni unyabumbu. Uwi, huu ni unyabumbu nyie.
Mtanisamehe wachawi, mimi sikuwa na ratiba ya kumfanya kitu cha ajabu huyu bwana. Amenifosi. Historia fupi ya kibwengo mwenye utapia mlo. Mimi nilitulia zangu hekaluni bwana. Mademu wananishangilia kwamba Kitundu huyo Kitundu mnyang'indo. Ghafla anakuja huyu bwana analeta fujo za maajabu. Sasa kitu kilichoniumiza moyo ni kumchukua demu wangu Kalunde na kumpeleka kwenye msitu wa Mizagamuo. Hilo swala limeniuma. Ndio maana nikasema huyu mimi simuachi, lazima nimfanye kitu kibaya. Na ratiba zangu zimetimia. Namshukuru sana, nimekuja mimi kufanya huu unyang'indo. Angekuja Athumani Makofi huyu bwana mngemkosa kabisa kisaikolojia, maana alikuwa anamwekea mtego. Hana nguvu yoyote huyu.
Usiseme hivyo we kijana, huwezi ukamfanyia namna hiyo mzee wa watu. Huu si udhalilishaji? Ni bora ungemgeuza hata mnyama kuliko kumgeuza kinyago namna hii chenye sura mbaya. Ah, sijapenda, sijapenda kwa kweli. Basi yote ya yote, tunaomba basi umrudishe katika hali yake ya kawaida, atakuwa amejifunza kitu. Ila huyu mzee jamani, mzee Mdoe, kumbe naye ana mambo ya hovyo. Haya, ameenda huko hekaluni, badala ya kufanya kazi ambayo imempeleka huko, anachukua mademu za watu anawapeleka kwenye msitu wa Mizagamuo. Hicho ndio kilichompeleka huko. Mzee wa hovyo sana huyu. Msaidie baba Kitundu, msaidie mzee wetu.
Kitundu 3 mstari wa 8 unasema, ni heri nimsaidie mnyama wa porini au ndege wa angani kuliko kumsaidia kibwengo mwenye utapiamlo aliyempeleka demu wangu kwenye msitu wa Mizagamuo. Huo mstari umekwisha, na hisi mmenielewa vizuri kabisa. Siwezi kumsaidia huyo bwana. Kwanza mimi sina uwezo. Sina uwezo wa kumsaidia huyo. Nina uwezo wa kumfanya mtu awe kibwengo, lakini sina uwezo wa kumrudisha katika hali yake ya kawaida. Anayeweza ni Athumani tu peke yake.
Uongo huo. Huo ni uongo. Haiwezekani uwe na uwezo wa kumfanya mtu awe kibwengo halafu ushindwe kumrudisha katika hali yake ya kawaida. Hilo jambo haliwezekani. Sema hutaki tu kumsaidia ndugu yetu. Lakini mwaka huu mmetupiga kipigo kibaya sana. Mimi mtu moto sijaridhika. Sijaridhika kwa kweli. Lazima nifanye jambo hapa. Haiwezekani mzee kama mimi nigeuzwe ngedere. Ah, nimeumia sana kimoyo.
Kitundu 3 mstari wa 1 unasema, ni heri niende zangu hekaluni nikale chapati na maharage kuliko kuwasaidia wachawi wenye makomwe kama mtungi wa gesi. Siwezi kuwasaidia hata kama nina uwezo. Sina uwezo, nimewambia. Mnalazimisha kwamba mimi nina uwezo. Sina uwezo wa kumrudisha katika hali yake ya kawaida, na itakuwa hivyo. Sasa mtu mwingine tena ajichanganye kuja kwenye hekalu la makofi, halafu amchukue demu wangu ili aone kwamba mimi ni nani. Nitakuwa na wageuza vibwengo na sina uwezo wa kuwarudisha katika hali zenu za kawaida. Mtajua jiji. Mimi naenda zangu nyumbani. We bwana mdogo, hey, kuja hapa, unakimbia eh? Kashakimbia huyu pumbavu. Ah, huyu kijana wa hovyo sana. Ana mambo gani ya ajabu ya kumgeuza mzee wa watu kibwengo kiasi hiki? Pumbavu sana huyu.
Ila sio mbaya, mimi nitajitoa kumsaidia mzee Mdoe kwa sababu ametusaidia sana. Isingekuwa yeye kumshawishi Athumani Makofi kuja kutusaidia, tungeendelea kuwa ngedere tu hapa. Mimi nitakusaidia, nitafanya kila njia ili mradi arudi katika hali yake ya kawaida. Lakini vita kati ya mimi mtu moto na hawa wa mabwanyenye kwenye hekalu la makofi haijaisha. Lazima nilipize kisasi.
Manyuzi, mtu moto wa Aisha Ngedere, hatutaki tena kukuamini. Umetuletea matatizo makubwa hapa Kilingeni. Tumeishi kwa shida kwa ajili yako, halafu unataka uendelee kuchokoza moto ili sisi tuendelee kupata matatizo. Uondoke hapa, hatukutaki. Nenda kaendelee kulima korosho. Huna uwezo wa kupambana na Athumani Makofi wewe. Bikachala, hebu punguza jazba. Huyu mtu moto kasema kwamba yeye atamsaidia mzee Mdoe. Hivi unafikiri akiondoka hapa ni nani atakuwa na uwezo wa kumsaidia huyu mzee Mdoe? Ataendelea kuwa kibwengo tu hapa.
Mama, twende nyumbani. Mimi nilikwambia hapa matatizo yanazidi kuwa mengi tu. Ni bora turudi zetu nyumbani tukaendelee kufanya shughuli za kilimo.
Kweli kabisa swadakta, mimi nimepachoka hapa Kilingeni. Naenda zangu nyumbani. Manyuzi, hivi wewe Bimlole unajitaka ama ujitaki? Unaondokaje umwache mme wako mzee Mdoe akiwa katika hali ya ubwengo? Wewe si ndio ulikuwa unamtaka huyo? Ulikuwa unamtaka mzee Mdoe, unataka akuoe. Leo unataka kumkimbia? Acha kufanya ujinga wa namna hiyo wewe. Huwezi kutufanyia ujinga sisi. Huyu ni mme wako tayari. Hakuna kuondoka hapa hadi uhakikishe anakuwa katika hali ya kawaida ndio uondoke. Eti hakuna kuondoka hapa hadi uhakikishe huyu mme wako mzee Mdoe anarudi katika hali yake ya kawaida. Hivi wewe Bikachala, mbona unabwabwaja hivyo? Unaongea utumbo gani wa design hiyo? Mimi Bimlole, unavyoniangalia juu hadi chini, nina hadhi ya kuwa na mwanaume kama huyo? Mimi niolewe na babu? Nimekosa wanaume? Nakuuliza, nimekosa wanaume? Huyo sio mme wangu mimi. Kwanza mimi nilikuja tu hapa kwa mwaliko. Mwaliko umekwisha, hakuna shughuli yoyote, matatizo tu. Naondoka zangu naenda nyumbani.
Hapana Bimlole, usiondoke. Mimi kama mkuu wa hiki kilinge bungubungu na kuomba kwa moyo mmoja Bimlole, usiondoke hadi tuhakikishe tunamsaidia mzee wetu mzee Mdoe.
Lakini mimi nilisema kwamba nitatoa msaada kwenye hili swala la mzee Mdoe kurudi katika hali yake ya kawaida. Lakini Bikachala ananiona mimi bwabwa, eti kisa niligeuzwa ngedere.
Ananiita mimi Aisha Ngedere.
Ah, hizi ni dharau sasa. Ila mimi nitafanya hivi kwa sababu mzee Mdoe ndiye aliyefanya mimi nirudi katika hali yangu ya kawaida. Nafahamiana na watu wengi sana wenye nguvu kubwa kuliko zangu. Naweza kuwaalika katika hili. Kuna mtu anaitwa Simba Dume. Huyu Simba Dume anaweza kumrudisha mzee Mdoe katika hali yake ya kawaida. Ngoja niende nikamlete. Msitegemee sana kwamba swala la ukame linaweza kuisha hapa kijijini, maana yule bwana ambaye hata mimi mwenyewe nilikuwa namtegemea kwamba atakomesha ukame na wachawi hapa kijijini amegeuzwa kondoo na wanataka wamle supu. Mimi mwenyewe nimekimbia hapa nilivyoona sasa, na mimi nitaenda kuliwa supu. Nimekimbia, nimechoka, hizi harakati zimenishinda, nimechoka mimi, naomba nirudi zangu nikapumzike.
Da, sasa tunafanyeje jamani? Mwenyekiti, toa basi neno, tunafanya nini? Maana hili swala linazidi kudumu tu miaka na miaka, na hili ni tatizo. Kumbuka, mimi nina wiki nzima sasa sijafanya shughuli yoyote, tunahangaikia hili swala. Tunalimaliza lini? Mimi tu bwana, naomba mniache, maana nimepitia harakati ngumu sana kwa sababu ya hili jambo. Mimi ni mwanademokrasia, mambo yangu mimi ya kidemokrasia tu. Mnaniingiza kwenye mambo ya uchawi, siyawezi kabisa. Naomba mniache, tumwachie Mungu tu mwenyewe atajua la kufanya.
Hata mimi nilikuwa na shauri hivyo hivyo, tumwachie Mungu tu. Mimi nirudi zangu nyumbani nikale nyanya chungu na ugali wa muhogo.
Allah! Allah!
Nina mpenzi wangu Hani Shimoni Tafulani, namwita Hani haonekani. Hani ai Hani Hani jamani, mimi nipo, nilikumisije Shemtoi kipenzi changu.
Mmeona sasa haka kademu umalaya wake, mmeona wenyewe. We Kalunde, acha umalaya wewe binti. Si ulisema kwamba unanikubali mimi na ukasema kwamba mimi na wewe kuanzia sasa hivi ni wapenzi? Iweje sasa useme kwamba umemisi Shemtoi na unamuita bebi wako kabisa? Ina maana unaniona bwabwa kiasi gani kiparangoto mimi, katili ndevu mbili? Mbona unaniumiza kisaikolojia? Mapenzi yananitesa mimi.
Kweli kabisa, maana hata sisi anatuchanganya huyu Karunde, haeleweki yuko upande gani. Akiwepo Shemtoi anamshobokea, akiwepo Kitundu anamshobokea. Kwa hiyo wewe mikazo zero eti. Tunataka kujua sasa unamtaka nani kati ya Shemtoi na Kitundu?
Lana sumaka kanga rubeta na umali nyie.
Hembu wacheni hayo mambo kwanza. Mwataka kulifanya hili hekalu kuwa hekalu la mapenzi, si hekalu la makofi tena kama linavyojulikana. Wacheni huo ujinga. Kwanza hapa zoezi linalofuata ni kumrudisha mzimu hekaluni. Baada ya hapo ndo tufanye mambo mengine. Kitundu, vipi huko ulikokwenda? Umefanya nini?
Nimemgeuza mtu kibwengo huko. Kwani mimi nina mchezo basi? Mimi sicheki na mukuda. Nimemgeuza kibwengo, maumivu ya mapenzi yananitesa moyoni. Kitendo cha yeye kumchukua Kalunde na kumpeleka kwenye msitu wa Mizagamuo ndicho kilichofanya nifanye maamuzi ya kikatili kama yale. Halafu Kalunde mwenyewe ndo uchafu huu anaonifanyia. Napata hasira zaidi. Nina hamu ya kumgeuza kibwengo mtu mwingine hapa hapa hekaluni. Nataka nimgeuze kibwengo Shemtoi.
Allah! Allah! Allah!
Lana sumaka, hebu acheni ujinga nyie. Mwataka kugeuzana vibwengo wenyewe kwa wenyewe. Mbona mwakuwa hamna akili? We Shemtoi, waachana na Karunde. Na weye Karunde, wacha umalaya. Zoezi lililobaki ni moja tu hapa, kumrudisha mzimu hekaluni. Sote kwa pamoja tuseme kumrudisha mzimu hekaluni.
Kumrudisha mzimu hekaluni. Ah, kumbe kazi yenyewe ndo hii. Kazi ya kitoto sana hii. Nishafanyaga kazi kubwa zaidi ya hii. Hii ni kazi ndogo, na tena mmechelewa kuniita. Kazi kama hizi mimi hufanya kwa dakika 2 tu. Sasa twende kwa pamoja. Nitakuwa naimba wimbo Kibwengo oh, oh Kibwengo, nyie mtaitikia mkata viuno, tupo pamoja?
Ndiyo.
Naanza 1 2 3. Kibwengo oh, oh Kibwengo,
mkata viuno.
Kibwengo oh, oh Kibwengo, Kibwengo, Kibwengo,
mkata viuno. mkata viuno. mkata viuno.
Kaka, nimekoma kupeleka mademu wa watu kwenye msitu wa Mizagamuo.
Allah! Allah!